Moja kati ya kitu ambacho kilitengeneza headline sana siku za hivi karibuni ni story ambayo ilikuwa ikiendelea kusemekana kwamba Nandy na Billnass wameachana, na hizi story zilisambaa zaidi baada ya Nandy mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake kuandika maneno fulani hivi ambayo wengi walizani yanaelezea kile kinachoendelea kwenye mahusiano ya Nandy na Billnass. Na Nandy aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba unapopendwa sana yule mtu ambaye unampenda anakuwa hakupendi, na mwisho wa siku unayeumia sana ni wewe. Wengi wakadai Nandy amesema hivyo kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alikuonekana kumpenda sana Billnass kwenye mahusiano yake na akajitoa sana. So pia familia kwake Nandy haikumkubali Billnass kizembezembe, na ikawepo na migogoro migogoro hivi ambayo ilikuwa ikiendelea baina ya Nandy na familia yake kwa sababu ya huyu mwanaume wake ambaye ni Billnass. Vitu vikawa vingi sana ambavyo vilisemwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili penzi, na wengine wakawa wanarelate maneno ya mama mzazi wa kwake Nandy na dada yake siku ambapo Nandy anazindua Nandy Bridal. Kozi walisema sawa, wana furaha kwa ajili ya Nandy kuchumbiwa, lakini hawapo tayari kumuona Nandy akifunga ndoa kwa kipindi hiki kwa sababu muda bado haujaruhusu, na wengi wakayatafasiri yale maneno. Hiyo ni dhahiri kabisa kwamba hawajamkubali Billnass moja kwa moja, ndio maana wamekuwa wakiweka kauzibe uzibe na vitu kama hizo. So baada ya watu kuona Nandy ameposti mwenyewe kupitia Insta story yake kwamba hana furaha kwenye mahusiano kwa sababu alipopenda hajapendwa, wengi wakadai basi yamefika mwisho mapenzi ya Nandy na Billnass. Ikawa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye later on Billnass ameamua kuvunja ukimya na kuanika wazi kabisa kwamba yeye na Nandy mpaka kufa na hawajatengana. Akaweza kumposti pia kupitia Insta story yake, na imekuwa ni clip ambayo imetengeneza headline sana na kuwafunga midomo watu wengi sana ambao walikuwa wanatamani hili penzi lifike mwisho, na wengi wanasema kweli Nandy na Billnass hawaachani leo wala kesho, watadumu milele. Mastori yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuonekana kwao pamoja, lakini pia team Nandy wamefurahia sana kuona Billnass anamposti Nandy kwenye Insta story yake, kwa sababu wengi pia walikuwa wanatamani kujua kinachoendelea baina ya Billnass na Nandy, kwa sababu tayari stori zilikuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii ambazo ziliashiria penzi la Nandy na Billnass kufika mwisho, lakini mwisho wa siku wameweza kupangua kila kitu na hivi sasa mapenzi yao yameonekana kushamili, haswa Billnass full kumposti Nandy. Nandy pia anaonekana kuenjoy. So pia kuna kipindi Nandy alipoti anakula udongo na wengi wakadai tayari kashanasa mtoto ama mimba ya kwake Billnass, na wengi wakawa na zile expectations za kuona Nandy akijiachia na kitumbo cha mchumba wake Billnass. That's why pia wengi ukipitia kwenye comment section ya picha ambazo anaposti Nandy wanakuwa wanamwambia amenenepa sana, labda kwa sababu tu ya huo ujauzito ndo maana amegain weight kwa kiasi hicho ambacho amegain. So haijawa confirmed na tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kuona kama yanayosemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii yana ukweli wowote ama ni stori za kuzushwa tu. Stick na sisi utajua mengi zaidi kupitia hapa hapa. Endelea kusubscribe, weka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine, hutokaa kujutia kwa kusubscribe hapa. Bye bye.